Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Nado Kati, kata ya Muriet jijini Arusha mara baada ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Mama Shukuru aliyefiwa na mtoto wake katika ajali kuwafukuza waombolezaji na majirani waliokwenda kumpa pole pamoja na kupeleka msaada wa vyakula na mahitaji mbalimbali. Kwa mujibu wa baadhi ya majirani, walifika nyumbani hapo kwa lengo la kushiriki maombolezo na kuonesha mshikamano, lakini walidai kufukuzwa huku vyakula walivyokuwa wamepeleka vikimwagwa chini. Akizungumza mbele ya majirani hao, Mama Shukuru amesema kuwa ameelekezwa na Mungu kuhusiana na namna ya kufanya katika kipindi hicho, akisisitiza kuwa kwa mujibu wa imani yake hakuna msiba. Mwenyekiti wa mtaa wa Elwanyi kata ya Muriet John Kitumi amesema amesikitishwa na kitendo hicho, akieleza kuwa si utaratibu wa kawaida kuwafukuza waombolezaji na kutupa msaada uliotolewa kwa upendo. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.
Kwa majina naitwa Mama Gabriela, naishi hapa Nado Kati. Siku ya Alhamisi kuna msiba, kuna ajali ilitokea pale barabara ya Noa, hiyo barabara namba 11. Sasa mimi nika natoka kuemea vitu vyangu vya dukani, nimefika pale nikakutana na hiyo ajali. Wakauliza, je, ndugu wa huyu marehemu wako wapi? Mimi nikawaambia mimi mama yake namfahamu, nikampigia simu. Nilivyompigia simu nikamwambia mama, njoo hapa barabarani kuna nini? Kuna moja mbili tatu. Kweli yule mama akaja, tukamfikisha mpaka eneo la tukio, hakutaka kuona mwili wa mtoto wake. Tukatoka naye barabarani tukaja naye mpaka hapa kwake. Tulivyofika kama majirani, watu wakaanza kuja, tukaanza hamna viti, hamna nini, tukaenda kuomba viti kwa huyo mama hapo chini, mama wa boma anaitwa Manasia. Tulivyoenda kuomba viti vikaletwa, na pia akatusaidia na sufuria kwa ajili ya kuandalia chai, maana watu walikuwa wameshaanza kuja. Tukapika kweli ile chai, mimi hapa nikajitolea, nikaenda dukani kwangu nikatoa sukari na majani na tangawizi nikaleta, tukapika chai usiku, watu wakanywa chai. Lakini kilichotokea sasa leo, kuna vitu vilibaki hiyo siku. Hiyo siku vitu vilivyoandaliwa, kuna vitu vilibaki. Yule mama akaja leo katukuta tuko pale chini ya mti kikundi, akaniita mama fulani njoo, nikaenda. Nilivyofika akaniambia hivi hivi vitu watu walileta hapa kwangu, sukari sijui nini na nini na nini, warudishie watu vitu vilivyoletwa hapa kwangu. Ni kweli tukachukua hivyo vitu nikawapelekea mama kikundi, wakavikataa, wakampigia mwenyekiti, wakaambia mwenyekiti, tulifanya moja mbili tatu, mbona huyu mama amerudisha vitu? Ndo hivyo vitu sawa, mama akapata na hasira, wakaja kwa huyu mama hapa kurudisha hivyo vitu, mama akavichukua hivyo vitu akamwaga, akamwagia kuku. Ndo kilichotokea. Hamna msiba, na ameongea na Mungu kuwa yeye kwake hakutakuwa na msiba na wala mtoto wake hajafa, na hataki msiba kwake, hataki watu, na ameshaongea na Mungu. Mungu kaishamuelekeza na arudishe hivyo vitu kwa watu walioleta hivyo vitu warudishiwe. Kwake hamna msiba na watu siende kuzika, hataki chochote. Hapa tumemkuta yuko anafua na tambi, tulipika mpaka chakula, kamwaga chai, kamwaga tambi, yani kila kitu.
Huyu mama alileta vitu vile ambavyo tulivyoleta huko kwenye msiba juzi, akasema chukueni vitu vyenu, kwangu mimi hamna msiba. Tukasema tuchukue vitu vyetu, na wakati tuleta vitu kwenye msiba tukasema hapana, tuendeni tumpelekee. Kama ni kumwaga amwage peke yake, sisi hatuwezi kurudisha vitu vya msiba nyumbani. Tukaja naye paka hapa. Tulipofika hapa ndio hivyo alivyoeleza, kama huyu mwenzangu alivyoeleza, amesema yeye hana msiba. Wale vitu mlivyoleta hapa, mlivyoleta kwangu niliwaomba. Anasema hivyo vitu mlivyoleta kwangu niliwaomba. Kwangu hamnaga msiba. Hata kule dampo kwenye msiba wamenitoa, mimi sina msiba kwangu. Mungu amenituma niwarudishie hivyo vitu. Kwa hiyo kwa mimi kitu kama hicho kuanzia nakuwa sijai kuona kitu kama hicho, ibidi nishangae sana. Yaani huyu ni yule nabii wa uongo. Huyu sio nabii, huyu ni shetani. Uweze kuletea vitu kwenye msiba ukavirudisha, kuwarudishia majirani. Sisi kama majirani hapa tumeshangazwa na hicho kitu. Maisha buku. Yaani hata atokei nini hatukanyagi hapa. Ni kweli mtoto wake amefariki. Bado hata hajazikwa, alikataa msiba hapa kwake, msiba umehamishiwa kule dampu kwa mtoto wake mkubwa wa kiume. Sasa hivi hatujui kwa sababu tumekuja hapa tumekuta mama anafua, ndio hivyo akatufukuza, ondokeni kwangu. Lakini sisi hatujakubaliana na hicho kitendo. Hicho kitendo alichofanya huku Nado ni aibu. Anatuaibisha sisi Wachaga. Anatuaibisha, huku Wachaga anatuaibisha sisi. Inatuumiza sana. Huyu anajifanya ni chizi lakini ana akili. Kichaa gani anaweza kafua? Kichaa gani anajenga nyumba kama hii? Kichaa gani huyo? Wavichaa wako barabarani huko hawafanyi hata kazi. Huyu ni mtu mzima anajifanya chizi. Anakuja kutudanganya huku Nado, uongo.
Unasumbua majirani.
Maji hapa tunakumwagia maji na kukutandika.
Yaani hatutaki unabii wa uongo. Huo ni unabii wa uongo.
Na apigwe marufuku kuhubiri huko masokoni anakoendaga kusumbua watu kuhubiri, hamna utumishi wowote wa namna hii.
Jamani, niwaambieni watu, kila mtu asimame kwenye dini yake. Acheni kuwatabataba kwenye dini kama huyu, huyo kaka kwa mchungaji kama huyu. Huyu mchungaji gani?
Mimi naitwa Emmanuel Sane, ni jirani wa hapa. Juzi katokea msiba hapa, mtoto kugongwa na gari. Tukakimbia hapa kwa maana tunajua msiba ni ya kila mtu, na msiba haina kadi, na msiba haina ukabila. Tukaja tuje tumsaidie mama, wengine wakaja na viti, wengine wakaja na machakula. Sasa tulivyokuja, kwa maana jioni tulimwambia waite wale watu wa nyumbani wa familia wa kwako, tuje tuandae sasa msiba, kwa maana hangeweza kuandaa mwenyewe na sisi hatungeweza kuandaa, kwa maana mpaka tuwaite wale wa boma. Tukaja sasa tupange, tuseme tuweke matendi tunini, kwa maana sio hela zake ambaye alikuwa atumia yeke tendi, ni hima yao majirani tu ndio angezunguka angetoa tendi. Sasa tukaja tukaambiwa msiba hamna, msiba hamna hapa kabisa. Sisi tumetoka tukamkuta na mzee wake yupo hapa hapa nyumbani. Sasa mzee ndiye akaambiwa angalia bata, angalia. Tukasema hivi bata na mtu ambaye amekufa yupi ndiye yenye zamana? Sasa kuna vya chakula zingine zimeharibika hapa, zimemwagia mabata, akatutimua. Asubuhi ya leo alikuwa anahubiri huku anasema nilikuwa tunajua mtoto atakufa, lakini mwingine ambaye atafata ni, alikuwa anamtaja mtoto wangu ndiye atafata kufa. Nikasema achana naye tu, kwa maana nyie ndio mmeua mtoto wangu, lakini nimeoneshwa kwenye maono. Sasa tukasema maono gani sasa ya jamani? Sio ndogo mzee, kwa maana mama hataki kanisa, hamna sehemu yoyote ambayo anaenda kuhubiri. Yeye ni kuzunguka tu mitaani kuomba, hata kanisani haendi. Amesema Mungu amenionyesha. Sasa kama siku ile Mungu amemuonesha kwamba kuna msiba, si angeita majirani, ile kijana angefungwa ndani ili asife siku hiyo.
Nilipata taarifa kwamba wamama wananipigia simu kwamba tumekuja hapa kuendelea kumfariji mwenzetu, lakini anatuondoa kwamba yeye hana msiba. Na pia zile vitu ambavyo vimechangishwa na wamama kwa ajili ya kumsaidia mama ambao pia au familia iliyopata msiba, amezirudisha na kuzimwaga na kuziharibu haribu kiasi kwamba imetuletea shida sana katika maeneo hii, ambapo ni tukio ambalo pia hatukuwa nayo na hatujui kwamba kwa nini sasa kunatokea mtu ambaye amepata msiba mkubwa huo ambao pia unasikitisha umma, kwa nini anafanya hivyo? Kwa kweli tumeshindwa kumuelewa, na hata leo asubuhi amekuja pale madukani akitembea akifanya mahubiri kama mahubiri ambao pia unamwangalia unaona labda mimi sijui kama ana kichwa ambayo pia kumetulia. Basi kama mtoto hajafa basi angetupa atuonyeshe sisi ambao pia tulimuona pale chini akiwa amepasuka kichwa, kwa sababu hata maaskari ndio waliochota ubongo kuweka kwenye kofia yake ule kijana na kuchanganya na mwili na kuupeleka mochwari.
Mungu naye akaniambia hata hii inatakiwa isiwepo, ipelekwe.
Ukairudisha ya kule kwa watoi.
Hiyo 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 juzi.
Ukairudisha
Hiyo hiyo juzi nilipeleka hiyo hiyo juzi.
kwa watoi.
Sio kwa watoi. Nilipeleka kwa sababu wameweka kikao chao kule hao watu sasa. Nikamwambia Mungu kwa sababu hii sukari wanataka waweke vikao vya kupika vyakula vya misiba yao, wanasema misiba mimi na misiba maana misiba. Basi nikachukua vile sielewi. Nikawapa vile vitu sielewi kwa jina la Yesu sijui.
Kwa nini ungechanganya hivi na hivi vitu ukapeleka vyote kule uambie kuleni huko huko?
Mungu ameniongoza vile nitakavyofanya. Kwa hiyo hivi vitu nimerudisha kule kwa hao walioleta kule.
Yaani kama ni Mungu huyu
Sikiliza dada.
Huyu Mungu tunayemuomba watu wote huyu.
Tulia.
Huyu Mungu huyu tunayemuomba watu wote. Kweli.
Msiniletee vita. Kama ni Mungu anasema Mungu anataka amani, nyie mnaleta